Ken Aramat, Ken Aramat, Ken Aramat, Ken Aramat, Ken Aramat. Huko nyuma Ken Aramat, Ken Aramat, Ken Aramat. Kumbe mko serious namna hii. Leo tumekuja hapa kwa sababu ya michango ya makanisa yetu 23 ambayo yanawakilishwa hapa. Na leo tumekuja kusimama na kanisa na watumishi wa Mungu ndio wapate msaada kidogo, waweze kueneza Injili, waweze kuendelea kutuhubiria, ndio familia zetu ziishi kwa amani, nchi yetu ipate amani na mafanikio. Leo ni siku ya kukumbuka kanisa. Leo ni siku ya kusimama na wale ambao ni wahubiri, watumishi wa Mungu, kwa sababu hao ndiye fire original. Ni fire si fire? Kanisa ni fire si fire? Wacha nione wale anasema tusimame na kanisa jameni. Bas, kwa hivyo leo mambo yetu ni kidogo, lakini nimesikia vile mheshimiwa amesema. Mheshimiwa amesema pia tukumbuke mambo ya kina mama wale ambao wako kwa biashara. Tukumbuke mambo ya vijana wale ambao wako kwa biashara. Na amesema turudi hapa kwa empowerment siku ingine ya kina mama na vijana. Mnakubali turudi hapa? Turudi siku ingine? Turudi siku ingine? Tusaidie vikundi vya kina mama, vikundi vya akina mama, vikundi vya vijana. Wangapi wanasema tumekaribishwa hapa tena? Bas, kwa hivyo tukimaliza na kanisa tutarudi mambo ya empowerment ya women and youth. Na hii youth ya hapa nimeona nyinyi ni watu wazuri vijana jameni. Vijana fire. Vijana fire. Mimi wakati natoka hapa lazima niache namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Mumeshika rada. Mmeshika rada. Si namna hiyo. Sasa huyu Ken, nataka Ken, tukimaliza Ken unione hapa. Hawa vijana ni fire. Hawa vijana ni fire. Wangapi wanasema tupangane, tupangane, tupangane? Bas, kwa hivyo mimi siku ya leo nataka ni kwa ufupi nikubaliane na yale yameongelewa hapa na viongozi, ya kwamba tuko na kazi kubwa ya maendeleo na rais wetu anakazana kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya imepata haki yake ya kimaendeleo, na hakuna sehemu ya Kenya haitaachwa nyuma ati kwa sababu ya mambo ya ukabila, ati kwa sababu ya vile walipiga kura, kwa sababu mambo ya kura iliisha. Waliochaguliwa ndio viongozi wetu Kenya nzima. Rais wetu ni rais mmoja, William Samoei Ruto ndiye rais wa Kenya. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo watu wa Narok wako na haki ya kupata maendeleo kama Wakenya wengine. Haijalishi kura zilipiwa ngapi, haijalishi zilipiwa kwa nani. Kenya sasa ni moja, rais ni moja, taifa ni moja. Tusonge mbele tukiwa taifa moja. Ni fire si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee? Mtampatia muda aendelee? Si mnajua siku hizi Rais Ruto na ule mzee Raila Odinga sasa wako pamoja, wanasema kwenda mbele rais ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo hakuna sasa ati watu wa Raila Odinga, sijui watu wa William Ruto. Sasa tumeamua tunasonga mbele chini ya rais wetu William Ruto. Ni two term, si two term? Rais ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto. Nataka niseme vile Mheshimiwa Ken na wale wabunge wameongea hapa, wamesema tunataka tuhakikishe kwamba wakati tunajenga masoko ya wanabiashara wetu, hata Narok haiwachwi nyuma. Najua hapa Narok tuko na masoko zaidi ya 17 ambayo tunajenga Narok County. Hapa Narok East najua soko ya Ntulele tumejenga, tumekamilisha, iko tayari kufunguliwa.
Soko ya Suswa tumejenga, tumekamilisha, inabaki sasa kufunguliwa itumike. Ila kila ya hiyo soko tumeijenga kwa shilingi milioni 55. Na kuna soko ingine ambayo tunataka kuanza kujenga pale kunaitwa Nairegi Engare, soko kubwa ambayo itagharimu shilingi milioni 179 ambayo tutaanza kujenga hivi karibuni. Lakini vile vile nimesikia hii sehemu yetu ya Ildamat hapa Enosesia, munataka soko yenu hapa. Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Wacha nione wale wanasema tujenge soko hapa. Hiyo ni public participation. Na mimi nikitoka hapa tukishirikiana na Mheshimiwa Aramat tunaenda kutafuta pesa tuanze kujenga soko yetu ya sehemu hii ya Onesesia hapa ya Ildamat. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee jameni? Vile vile najua mambo ya barabara hapa kwa East ya sehemu hii ya Narok East, kuna ile barabara tumeshajenga na tukakamilisha, na kuna zile tunataka kuanza kujenga. Kwanza serikali hii imejenga na kukamilisha ile barabara ndefu inaunganisha mji wa Ngong na mji wa Suswa. Ngong Suswa Tarmac Road 100% complete. Iko hapa katika sehemu ya Narok East. Hiyo ni barabara iko hapa katika eneo bunge la Narok East, inaunganisha Kajiado kule Ngong, kule Kajiado North na Kajiado West, inakuja kuishia hapa Narok East katika mji wa Suswa, inashika lami ile inaenda Narok Town. Na kwa sababu William Ruto ametujengea barabara ya kuunganisha Ngong Town na mji wa Suswa, tunasema yeye ni fire. Fire si fire, ni noma si noma, two term si two term. Wacha nione two term ya William Ruto jameni, two term. Lakini bado tunataka barabara zaidi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Si mmesema iko barabara ingine hapa ya kutoka Ewuore kule kwenda mpaka wapi? Kwenda mpaka Wafo, kutoka Wafo kwenda mpaka Moindabi na kule Naivasha. Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Mnasema tujenge, tuweke lami, tujenge, tuweke lami. Wacha nione wale wanasema hiyo barabara ijengwe jameni. Vile vile tuko na barabara ya kutoka Suswa kwenda pale Nairegi Ngare kilomita 38. Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Rais Ruto ajenge asijenge? Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma. Mmekubalia aendelee, atujenge hiyo barabara ya kutoka pale Ewuore kule kwenda mpaka pale Wafo, kupita mpaka Moidabi. Ajenge asijenge? Atujenge ndio ikuwe two term. Ajenge ndio ikuwe two term. Hata kutoka Suswa mpaka kule Nairagi Engare, ajenge asijenge? Ni two term si two term? Ni two term si two term?
Wacha nione wale wanasema two term, two term. Nikisema harambee, munasema two term. Harambee! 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 Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Mambo ya stima. Narok East oye! Narok East oye! Nyinyi ni fire si fire. Narok East nyinyi ni fire si fire. Nyinyi Ildamat ni fire si fire. Si ni fire zaidi? Si ni fire zaidi? Basi mambo ya stima, najua stima haitoshi hapa. Tuongeze stima hapa Narok. Najua ile pesa ambayo imetolewa ya kuongeza stima bilioni 2.4 Narok County, pesa ya kuongeza stima jamii mpya ama boma 14,000 Narok County zinawekwa stima sasa hivi kwa shilingi bilioni 2.4. Na hapa Narok East ile pesa ambaye Mheshimiwa Ken ametafuta kutoka serikali kuu ni shilingi milioni 213 ambayo itaongeza jamii 1,200 hapa Narok East ipate stima. Lakini hiyo 213 million ya hapa Narok East haitoshi. Hiyo 2.4 billion ya Narok haitoshi. Mimi nataka munitume, mimi na huyu Ken Aramat na viongozi wa Narok hawa kina Tongoyo, turudi kwa rais tumuulize aongeze pesa ya stima hapa Narok, hapa Narok East stima iongezeke. Wangapi wanasema tuongeze, tuongeze? Wacha nione wale wanasema tuongeze stima. Ni fire si fire, ni noma si noma. Mimi naona mambo ya SHA inaendelea vizuri. SHA ng'ambo, hakuna maana kwenda Nairobi. Watalii wakitoka ng'ambo, hakuna maana kwenda Mombasa, wanakuja direct Narok International Airport. Rais aendelee asiendelee? Rais ni fire si fire, ni fire si fire, ni noma si noma, ni two term si two term. Pale Wasonyiro tunaweka leather factory ambayo imekamilika. We have already completed the leather factory, ile tannery kubwa pale Wasonyiro, ndio ile ngozi ya mifugo wetu, ngozi ya ng'ombe yetu itengenezwe pale, ifanye viatu, ifanye bags za kusafiria, ndio tuongeze pesa katika mfuko wa wenzetu wa Masai. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo hii empowerment ya leo sio kitu pekee ambayo tunafanya. Tuko na program za barabara, tuko na program ya stima, program za maji, program ya masoko, na hiyo ndio inafanya tuseme two term kwa William Samoei, two term kwa William Samoei, two term kwa William Samoei. Wale wanashindana na sisi jameni, mutoe sera zenu, wacha maneno ya ukabila, wacha mambo ya kukoroga wananchi. Hawa wananchi wanaishi kwa amani, hakuna mtu alichagua kabila yake. Kila mahali mtu hako uko ndio kwao. Fanya biashara, fanya urafiki, wewe ujitosheleshe na familia yako mahali Mungu amekupatia nafasi. Wale wanashindana na sisi, mtoe sera Yetu tumetoa ni ya kujenga barabara. Yetu sera tumetoa ni ya kuongeza stima, kujenga masoko, kufanya empowerment, kusaidia vikundi vya kina mama na vijana mashinani. Yenu sera mtuambie ni sera gani? Kama sio hivyo, mungojee jameni, siku ya siasa inafika na kila mtu atasimama na rekodi yake, aseme siku ile alikuwa na kiti kubwa katika serikali, ni nini aliletea watu wa Ildamat, nini aliletea watu wa Narok East. Siku ile alikuwa waziri, siku ile alikuwa naibu wa rais, siku ile alikuwa mtu mkubwa, alileta nini kwa wananchi wa Narok? Si kila mtu atatoa rekodi yake? Si mimi mtaniuliza maswali? Si nyinyi mtaniuliza maswali? Si Rais Ruto mtamuuliza maswali? Si atasema ile amefanya? Even the others will account for themselves. Na sisi tunasema nchi yetu ikae kwa amani, tusivurugane, tushindane mashindano ya sera, mashindano ya akili, sio mashindano ya ujinga, sio mashindano ya kelele, sio mashindano ya vita, ni akili ya kusaidia nchi yetu ya Kenya. Ni fire si fire, ni noma si noma. Narok East hoi! Narok East hoi! Ile mambo yote mheshimiwa amesema sisi tutafanya. Si amesema tutafute vijana area hii tusaidie, tuwatafutie kazi. Si amesema hivyo? Ndio hata nyinyi muwe kwa serikali. Tufanye hivyo. Tukifanya hivyo si ni two term? Si tufanye hivyo ni two term? Ni two term, si two term? Wacha nione wale anasema two term. Bas, kwa hivyo wakati nilikuwa nakuja hapa, Mheshimiwa Rais nilimpigia simu nikamwambia nakuja hapa kwa watu wake wa Narok East, na amenituma kwa jamii ya hapa, jamii inaishi hapa, amenituma kwenu na amenituma kwa makanisa 23 ambao wako na program ya empowerment. Na salamu ya rais ni salamu ya mdomo na ni salamu ya vitendo, kwa sababu yeye ni rais wa kusema na kutenda. Ni fire si fire, ni noma si noma. Niseme nisiseme, niseme nisiseme, nitangaze nitangaze, niseme vile rais amenituma, niseme. Mbona mnaniangalia kama mnajua vile amefanya? Kwani mko na fununu? Narok East hoi! Mbona kwani mko na fununu? Mko na fununu? Mimi nasikia nyinyi ni watu very clever, munasomanga barua ikiwa kwa bahasha. Ni kweli? Ni kweli? Niseme nisiseme? Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma? Si amekumbuka makanisa yetu, ako na mchango yake imekuja hapa. Mimi nimeleta mchango ya rais, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwani mmesikia ni 10,000, ni 20,000, ni 50,000? Hamuwezi kubali. Ni 100,000, ni 200,000 na 300,000, 400,000, 500,000. Mumekataa. Aongeze, aongeze, rais wetu aongeze, rais wa bottom up aongeze, aongeze. Mutachukua 600,000, mumekataa. 700,000, 750, 800, 900, 920. Aongeze, aongeze. Wangapi wanasema aongeze, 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 aongeze? Wangapi wanasema aongeze, aongeze? Hey! Mimi nauliza hivi, mbona mnawekea mdosi pressure hivi? Kwa sababu mnampenda ndio mnamwekea pressure. Nyinyi ni watu wake ndio mnamwekea pressure, kwa sababu ni rais wetu, ni rais wetu, rais wa two term, rais wa bottom up. Aongeze 980, 990. Mmekataa. Lazima ifike milioni, ifike milioni, ifike milioni, ifike milioni, na ipite, ipite, ipite. Wangapi wanasema ipite, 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 ipite? So mtachukua 1.1 million, Mumekataa 1.2. Chukueni 1.2 ya rais, rais wa two term. 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, 1.7. Aongeze. Leo rais hana bahati. Leo rais hana bahati. Watu wake wamesema aongeze, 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 aongeze. Ifike 1.8. Aongeze. Hey, hey, hey. Ati ifike ngapi? Kwa nini? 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 Ati kwa nini? Ati kwa nini? Ati mnasemaje? Ati mnasema? Ati two term. Ati two term. Kwa hivyo rais acheze kama yeye. Acheze kama two term. Acheze kama two term. Wacha nione wala anasema two term, two term. Nikisema harambee mnasema two term. Harambee! Harambee! Rais Ruto! Rais Ruto! Leo rais hana bahati. Lazima ikue two term. Two term. Two term. Na akiongeza ni sawa. 2.1, 2.2, 2.3. We nyinyi mtaniweka kwa shida. Wacha niseme Narok East hoye. Narok East hoye. Rais William Ruto amenituma kwa watu wake makanisa 23 empowerment yenu na shilingi milioni 3.
Fire si fire, fire. Na William Ruto, no mercy no ma, na Kithure Kindiki. Fire si fire, fire. Na William Ruto, no mercy no ma, na Kithure Kindiki.
Thank you, thank you DJ.
Fire.
Rais ni fire si fire. Rais ni fire si fire. Si amefanya two term na akaongeza. Kwa hivyo aendelee. Ni mtu ya two term. Wacha nione salamu ya rais ya two term, ya two term, ya two term, ya two term. Narok hoye. Si mimi ni rafiki yenu. Si mimi rafiki ya Ken Aramat. Mimi rafiki ya Tongoyo. Rafiki wa Masai. Kwa hivyo mimi rafiki yenu. Na nimeleta ujumbe wa rais. Si ni kweli? Mimi niko na swali ya mwisho. Nauliza hivi, swali ya mwisho. Niulize. Niulize. Si mimi ni rafiki yenu? Si mimi ni rafiki ya Ken Aramat, rafiki ya Tongoyo, rafiki ya Wamasai? Si mimi nimeongea vizuri? Si mimi nimeleta ujumbe wa rais? Mimi nauliza, iko sababu mimi vile mimi ni mtu yenu, rafiki ya Aramat, rafiki yenu, nimeleta pesa ya rais, iko maana mimi nitoe pesa? Eh? Eh? Iko maana? Iko maana? Iko maana? Ati lazima nitoe? Lazima nichange? Nichangie kanisa? Nichangie kanisa? Nichangie makanisa? Lazima nichange? Hata kama mimi ni mtu yenu, hata nikiwa Kisaruni lazima nichange. Nikiwa Kisaruni, mimi nikiwa rafiki yenu lazima nichange. Wangapi wanasema ni lazima? So sina bahati, sina bahati. Nisindikishe rais, nisindikishe rais, nisindikishe rais. Bas mimi nimekubali, na kwa sababu mumesema vile mmesema, amri ya wananchi, mimi nimekubali. Mimi nitasindikisha rais na nitachanga, lakini mjue mimi si president, mimi ni deputy president. Hata nikitoa 50,000 itatosha. Eh? Eh? Haitoshi. Mmekataa. Mmekataa. 50, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 750, 780, 790. Lazima niongeze. Hata nikifanya nini? Wangapi wanasema niongeze, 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 niongeze?
Mimi nilikuwa nafikiri nikiwasifu na nisifu rais na nisifu Ken, mimi sasa mtaniambia hakuna haja nitoe pesa. Lazima nitoe. Mtachukua 800,000, 900 mtachukua. Mtachukua 950. Ati lazima ifike milioni. Lazima ifike milioni. Ati ipite. Ipite milioni. Ipite 1 million. Kwa nini? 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 Mimi nauliza, hii two term, hii ya William Ruto, hii two term, hata mimi niko hapo. Niko hapo. Niko kwa two term. Niko kwa two term. Wacha nione wale wanasema
Noma Serna.
ni fire si fire, ni noma si noma. Nyinyi ndiyo fire original. Nyinyi ndiyo fire original. Nyinyi ndiyo noma original. Kwa hivyo nimekubali, nimesindikisha Rais William Ruto na nimesindikisha huyu anaitwa Ken Aramat, mbunge wetu, na shilingi milioni 2.
Tutam na William Ruto. Tutam na Kithure Kindiki. Tutam na Kithure Kindiki.
Fire si fire.
Tutam na Kithure Kindiki.
Fire si fire. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Mungetaka turudi siku ingine? Turudi hapa siku ingine kwa maneno ya maendeleo, tuchangie kina mama, tuchangie vijana. Bas mimi nawahakikishia nitakuja tena na tena na tena, na mimi nitakuja na rais. Nitakuja na rais. Nitakuja na rais. Nilete rais. Nilete rais. Nilete rais. Nilete rais. Wacha nione wale wananituma kwa Rais William Ruto jameni. Mimi sasa nawaomba, mimi na Ken twende tukasukume barabara yetu. Ile ya kwanza tumekamilisha, tulete barabara ya pili. Tukaongeze stima, tukaongeze maji, tukaongeze masoko. Tumesema tujenge soko hapa. Bas, kwa hivyo mimi nawashukuru, na ile mambo yote mnataka nitafanya. Mnataka nini? Mnataka nini? Wacha nione wala nasema tu. Nani ameitisha hiyo? Ni ya shule. Ya shule. Wacha nione wale wanasema tufanye. Bas, ile mambo yote mmesema mimi nimekubali. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee namna hivyo. Kuna mtu hajatoa pesa hapa? Tongoyo ametoa pesa. Tongoyo ametoa. Aramat ametoa. Kimani Ichung'wah alitoa. Ule Osoro alitoa. Ule mtu hajatoa pesa akuja atoe dakika moja. Nani huyo? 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 Wangapi wanasema huyo kamanda atoe pesa, atoe pesa? Bas, ngapi? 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 Tangaza, weka hapo na useme ni ngapi tuseme. Huyo ako kazini. Huyo ako area, atarudi siku nyingine. Basi na vijana muone Ken Aramat hapa. Fire si fire. Sai, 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 sai. Wacha nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kuna mtu hajatoa pesa? Patia mic. Tangaza haraka, kuja hapa. Yeah. Sema pesa ngapi? Nitakutangazia.
10,000.
Ngapi unaitwa?
Mheshimiwa Susan, 10,000.
Mheshimiwa Susan 10,000, mwingine? Mheshimiwa Elijah 10,000, 20,000. Thank you. Mheshimiwa Sonko 10,000. Mheshimiwa KK 10,000. Fire si fire. Fire si fire. Fire si fire. Wacha nione wale wame. Basi mimi naomba kwa heshima tukubalie Askofu mmoja akuje hapa atuombee maombi ya kumaliza mkutano, tumalize na maombi. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu tena Ildamat.